Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, watoto watatu akiwemo mtoto mchanga wa umri wa miezi 3 wameaga dunia kufuatia mkasa wa moto huko Kerarapon, kaunti ya Kajiado baada ya nyumba yao kuteketea usiku wa manane. Mtoto mwingine mmoja amelazwa hospitalini akiwa na majeraha kufuatia kisa hicho. Wazazi wa watoto hao hawakuwa nyumbani kisa hicho kilipotokea. Naibu wa chifu wa eneo hilo Daniel Mutangili amesema kuwa chanzo cha moto huo hakijabainika.
Kwa hii nyumba kuna mama huwa analeta mtoto kumwangalilia. Sasa katoto ni kama hakakuwa kwa kitanda kama kamelala, ni kama kalikuwa kwa kiti kanangoja mama yake amkujie. Sasa vile aligonga mlango, kitu kwanza nilikutana naye, akutana na katoto akakaokoa, lakini nasikia kalikuwa kamechomeka kidogo, akakatoa nje. Sasa kurudia hao wengine, watoto wakisema baba tusaidie, baba tusaidie. Sasa juu ya neti ilikuwa imewekwa kwa nini, vile yeye anasema aliwashika, lakini akashindwa kuwainua juu ya neti, afu hiyo moshi sijui ni mabati limwangukia pia akaanguka na moto ikashika mattress. Sasa akashindwa vile nini, akasema acha ajiokoe. Wamejaribu kutoka nje, moto yani moto moto, yani huwezi ingia usaidie kitu. Tukamwaga maji ilishindikana. Sasa tukakaa tu kuangalia tu sasa juu hatutungeweza, lakini ni uchungu sana. Watoto walikuwa bedroom hapa.
Nikachukua hatua mara moja, saa hiyo saa 5 nikapigia watu wa zimamoto na kuwajulisha polisi, na watu wa zimamoto walirespond kwa haraka wakafika, lakini walipofika walikuta moto tayari imeshachoma na watoto wameteketea. Askari walikuja kwa scene, askari watatu walikuja kwa scene na wakachukua report, na kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa rescued, hako hospitalini.